Mambo vipi mtazamaji wa Manyuz TV? Natambua ni kwa jinsi gani umemisi kuzipata zile trending stories zote zinazotoka hapa katika chaneli yako hii, zikitokea katika maeneo mbalimbali ya nchi ya Tanzania na nje ya mipaka yake. Hii hapa leo nakuletea story nyingine ikitokea Bongo Tanzania inayomhusu bondia machachari anayefanya ngumi za kulipwa kutokea nchi ya Tanzania, ambaye anaendelea kujizolea umaarufu mkubwa nje na ndani ya Tanzania hivi sasa. Huyu si mwingine ni Mandonga Mtu Kazi. Jina lake halisi ni Karim Mandonga. E bwana, bondia Mandonga pambano lake la mwisho la kimataifa aliweza kumtandika mtu TKO pande za nchini Kenya, ambapo aliweza kupongezwa na viongozi mbalimbali wa nchi na wadau mbalimbali kumzawadia zawadi ya kumtoa kuwa mtembeaji wa miguu hadi kummilikisha usafiri na kumfanya kuanza kutembea huku akiwa amekaa. Habari nyingine mpya ya kumhusu bondia Mandonga kutokea nchi ya Tanzania ni kwamba ana pambano lingine huko nchini Kenya, na siku ya jana imetembea video clip kwenye mitandao ya kijamii akionekana kwenye moja kati ya hafla kubwa ya kiserikali ya wiki ya Nenda kwa Usalama iliyofanyika katika uwanja wa Furahisha wilayani Ilemela mkoani Mwanza, iliyohudhuriwa na mgeni rasmi Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa. Alipopewa fursa ya kuongea, bondia huyo Mandonga akaongea juu ya pambano lake ambalo atalipambana hivi karibuni. Akasema tarehe 25 na kwenda kupambana Kenya, na kwenda kupigana Kenya na Mganda. Hili pambano hili nimekuja na ngumi mpya ambayo hiyo ngumi inaitwa Mlunga Mbunga. Hii Mlunga Mbunga imetokea katika jangwa la Sahara. Ukipigwa hiyo ngumi lazima ufe, na ukifa maiti yako inapotelea angani. Katika video hiyo pia ameonekana bondia Mandonga akieleza lengo la wao kuwa katika mji wa Mwanza katika hafla hiyo ya wiki ya Nenda kwa Usalama, na kusema kwa hiyo ukikahidi popote ulipo serikali itakutafuta. E bwana, tumekuja kwenye jukumu hili la kitaifa na linatuhusu wote, ndio maana tuko na baba yetu Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Kwa nini tunatii sheria? Tunatii sheria kwa sababu ya usalama barabarani. Maneno pamoja na energy aliyokuwa akitumia Karim Mandonga katika kutoa hotuba yake yalikuwa yakimvunja mbavu Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa. E bwana, alikuwa ni Karim Mandonga maarufu kama Mandonga Mtu Kazi akiwa mkoani Mwanza siku ya jana ya tarehe 14 mwezi wa 3 2023 katika hafla ya wiki ya Nenda kwa Usalama. Endelea kufuatilia Manyuz TV kuendelea kupata updates za story nyingi kama hizi za kimichezo, burudani pamoja na kijamii, ili usipitwe na kila story ambayo inaendelea kutrend mjini. E bwana, nikuage tu kwa sasa, usiache kusubscribe. See you next time.